Watu wanaishi muda mfupi tu wanakufa, wanakufa. Ni misingi ndio inadai hao watu. Leo unaweza kuibomoa na ukaweka misingi ya Yesu. Nasema leo unaweza ibomoa na ukaweka misingi mingine. Unasema kuanzia mimi watu hawatakufa tena, maana mimi ni chanzo cha Kristo. Nimempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amechukua simu ya mkopo. Sasa alipofika Baringo simu ikakuja ikaibwa. Nikapigia mtumishi wa Mungu, nilichukua namba yake pale kwa crusade.
Ehe.
Sasa akaniambia nimpee majina ya mtoto, nikampea, na akaniambia niwe na imani mtoto atapata simu. Kukaa siku tatu mtoto akanipigia simu akaniambia, mama, simu zetu zimepatikana nne zenye ziliibwa, lakini zimepelekwa kwa DCI, tutarudishiwa. Na kweli kufika juzi mtoto akaniambia simu ilirudi.
Simu rejeshiwa. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Anasema mtoto wake alikuwa na hiyo tatizo, akapigia baba yetu Apostle Tayo pale kwa crusade, na Tayo akamwambia nipatie majina ya mtoto wako, na akaombea hiyo jina. Naona kama mtoto wake simu zao zikapatikana, zikarejesha. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba kuna mwingine pia alikuwa mgonjwa ambaye alikuwa na shida kama hiyo, alikuwa amelazwa hospitali pale, alikuwa na sickle cell anemia. Ilikuwa kila wakati wanaongezewa damu, anaongezewa damu. So ndugu yake alipokuja hapa akaambiwa nipatie jina ya huyo ndugu yako. Akaombea pale kwa ofisi tu, akaiombea. Huyo ndugu akiwa mahala pale akamelazwa kitandani, madaktari wakapima hiyo ugonjwa hawakuona tena. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo kama watu wa mbali wanabarikiwa, watu wa mbali Mungu anawaguza, na wewe mwenye uko karibu na sisi, wewe mwenye uko karibu na Apostle, haleluya, pia wewe utabarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Mwingine? Yes mama, karibu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Nikisimama hapo nasimama kama niko na ujasiri.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati yenye nilisikia crusade kukuja hapa, ndio nilijiandaa kutoka siku hiyo mpaka saa hii sijaangalia nyuma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na niliingia hapa kama niko na stress mingi, hata usiku sikuwa nalala.
Amen. Ehe.
Lakini kutoka siku hizi niko na usingizi, ninalala vizuri, niko free.
Unalala vizuri. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toka siku hiyo kenye Mungu amenitendea hata siwezi ongea.
Amen.
Watoto walikuwa wamejifungua, niko na certificate karibu 4 kwa nyumba yangu.
Ehe.
Lakini hizo ma certificate zilinyamaza, hata kusikia katu mnaitwa palifani hakuna
Ya masomo, certificate.
ya masomo.
Wamesoma lakini hawana kazi.
Hawana kazi yoyote.
Certificate imelala kwa nyumba.
Imelala kwa nyumba karibu certificate 4.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
First born wangu msichana ameenda mpaka college. Kazi imeshindikana. Sasa juzi vile nilikuja hapa nikilia machozi, nikasema wewe Mungu, nimekuja kwako na umesikia huzuni yenye niko nayo. Tafadhali Mungu nifungulie njia. Kweli Mungu amenifungulia njia. Nimefuata barua 2 kwa msana mwenye alifanya huyo college, aliniambia mama, kuna barua nilikojewa, ameniambia sasa ningoje.
Hey. Hey. Hey.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio ni furaha.
Hiyo ni furaha. Hiyo ni furaha kubwa.
Ya pili, first born wangu ni kama driver, lakini amejaribu kupeleka mabarua huku na huku na haoni.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi pia akaniletea jibu akaniambia, mama, penye nilipeleka mabarua hata saa hii naona kama Mungu anaenda kumfungulia njia.
Amen.
Sasa hiyo ndio uzuri yenye niko nayo ya furaha kwa ajili sasa niko na uhuru, najua Mungu atatenda.
Amen. Amen.
Ameanza kufungua pole pole.
Hallelujah, hallelujah.
Amen. Pole pole.
Amen.
Ya tatu, niliingia hapa kama niko na deni.
Ya tatu. Madeni.
Nilikopa deni ya shilingi 5,000.
Hey.
Hiyo deni 5,000 ilinishinda hata kulala usiku. Yaani wakinipigia tu simu hivi ati mama tulipe pesa yetu. Na sina hata ndururu. Lakini juzi nilisikia tu mtoto mmoja akaniambia mama nimekulipia 3,000.
Amen.
Na ana kibarua ya kibarua tu, na ana kazi.
Na hana kazi. Amen. Amen. Amen.
Sasa hiyo si ni furaha.
Hiyo ni furaha.
Sasa hapo saa wao watu wamenyamaza, hawanisumbui na simu saa yote tangu niingia hapa.
Hawakupei stress tena.
Yaani nimeshukuru, niko na furaha kubwa sana.
Tangu ingie kwa hii madhabahu yetu.
Tangu niingie kwa hii madhabahu.
Madhabahu ya New Life.
Nikasema hata kama watasema natembea kwa makanisa. Unaweza tembea kwa makanisa na sababu. Unaenda mahali na uone mbele, Shida ndio hiyo.
Uone mbele.
Kenye likutoa kwa nyumba yako nikisema acha niende niangalie kama nibarikiwe. Bado hiyo hiyo tu, lakini sasa hii nimebarikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ni hayo tu. Kwa majina naitwa Eunice Atieno, kwetu ni hapa Burinda, hapa tu kwa shule.
Amen. Amen.
Nimeoleka tu hapa tu karibu Ugaji tu hapa. Niko na furaha, asanteni sana.
Ubarikiwe sana.
Muendelee na kubariki vile mmetubariki. Tena mwingine abarikiwe vile nimebarikiwa.
Amen. Amen. Amen.